Chombo hiki chenye umbo la duara dufu kinachosemekana kuwa cha thamani kubwa ndicho mwanamke mmoja jijini Nairobi alichokuwa kikitumia kama kitega uchumi. Inasemekana kuwa ni stovu iliyotumika katika enzi za kale nchini Ujerumani na sasa inakisiwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 2 huku kikijawa na madini ya zebaki. Takriban watu 140 walijipata katika mtego wake wa kuuziwa chombo hicho ambacho chimbuko lake ni Ujerumani. Baada ya kupata malalamishi kutoka kwa waathiriwa, mwanamke huyo alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi wa kitengo cha Flying Squad.
Hasa hii kifaa husemekana kinatolewa kwa wale watu ambao ni wazee sana, iliachwa hapa na wakati wa ukoloni, na kwamba ndani yake iko na fedha ambazo zikiuzwa kwa natoka pesa mingi sana.
Kifaa hiki kilisemekana kuhifadhiwa katika moja ya benki zilizo hapa jijini Nairobi, huku waliojiunga na biashara hiyo wakitoa fedha za kiwango tofauti ili kupata faida kitakapouzwa.
Na walikuwa wakichanga kuanzia 1,000 hadi nusu milioni kulingana na uwezo wa kila mmoja wao.
Naibu mkuu wa kitengo cha Flying Squad Francis Wanjau aliwatahadharisha wananchi kutojiunga na biashara zisizothibitishwa kwa kuwa walaghai ni wengi jijini. Wote wanaoshiriki biashara za kuwalaghai wananchi walionywa kukoma, la sivyo mkono wa sheria uwafikie. Macharia Mwangi, Citizen Nipashe.